Milamba oye! Naomba mkandarasi msogee huku. Mkandarasi na timu yako timu nzima ya mkandarasi. Huyu ndiye mkandarasi atakayefanya kazi ya kuleta umeme katika mkoa mzima wa Mtwara, lakini katika vijiji vyetu hapa. Na mimi naanza na kama ifuatavyo, maana sijaja hapa kwa kubahatisha, nimekuja hapa na malengo maalum hapa Milamba. Kwanza kabisa, mkandarasi alikawia kufanya survey. Tulimpa mkataba tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu. Mpaka leo takriban miezi 4 imeisha. Na kwa taarifa nilizonazo, kafanya survey mwezi uliopita. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Msimtetee, maana mambo ni hadharani. Amefanya survey hapa Milamba, karuka Nalingu. Karuka wapi? Jambo ambalo haliwezekani. Na amemaliza Milamba leo. Sasa kesho narudia Nalingu. Narudia tena. Kesho narudia kufanya survey Nalingu. Nianze kuzungumzia hapo kwanza. Maana vijiji vyote vinapata umeme vya Mtwara. Tunaanza na raundi ya kwanza na raundi ya pili. Lakini katika raundi ya kwanza huwezi ukapeleka kijiji kimoja kingine ukaruka ukaweka cha tatu. Tunataka tuende kijiji kwa kijiji. Milamba oye! Hiyo ndio kazi ya REA. Sasa katika mkoa mzima tuna vijiji vingi zaidi ya 300. Na vyote lazima tupelekee umeme awamu hii. Lakini hapa tunataka tunapoanza kupeleka umeme kwenye maeneo ya Mheshimiwa Ghasia ambaye nampongeza sana, leo hajafika hapa lakini amenipigia simu. Kwanza mna mbunge mahiri sana, mpigieni makofi na vigelegele. Kati ya wabunge wanaohangaikia maslahi ya watu wao, wanaotusumbua wengine kama mimi kwa maslahi ya wananchi wao, ni pamoja na Mheshimiwa Ghasia. Halafu mpigieni makofi na vigelegele. Maana pengine asingekuwa yeye ningekuja, lakini labda baadaye, sio leo. Kwa hiyo akafanya kazi kubwa, ingawa leo hayupo na akatoa udhuru, tena udhuru maalum, lakini anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya wananchi wake. Sasa aliomba vijiji tuvipelekee umeme, na mimi nimekuja kwa kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya mradi huu ni kufikisha umeme kwenye vijiji vyote, ndio kazi ya kwanza. Kazi ya pili kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote. Na kama haitoshi, kwa sababu kila Mtanzania lazima atumie umeme, ni kupeleka umeme kwenye nyumba zetu zote. Na mkandarasi usidhani kwamba hii nyumba inaanguka. Hii ni design. Niwekee umeme nyumba hii. Ndio. Hiyo ni design ya nyumba ilivyo. Katika umeme wa REA. Milamba oye! Milamba oye! Nalingu oye! Katika miradi ya REA hakuna kuruka nyumba hata moja. Ili mradi mteja amelipia. Hakuna. Na hili wakandarasi ndio maana nimewaita hapa, mnisikilize kwa makini. Hakuna kuruka kwamba nyumba hii imelegea, nyumba ni ya nyasi, nyumba ya tope, haikuhusu. Mwananchi anataka umeme ndani ya nyumba yake. Na hili naelekeza kote nchi nzima. Lakini kazi nyingine ni kupeleka umeme kwenye taasisi zote za umma. Na katika hili nielekeze sana waheshimiwa wenye viti wa serikali za vijiji, tutenge fedha kidogo kwa ajili ya kulipia kufanya wiring kwenye mashule, wiring kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya pamoja na makanisa yetu. Lakini tunapeleka umeme mpaka kwenye misikiti yetu. Kwa hiyo tutenge fedha kupeleka kwenye misikiti. Sasa hilo ni jukumu la serikali zetu. REA na TANESCO wataleta umeme mpaka karibu na nyumba. Ukifanya wiring wanakuingizia. Na malipo ya umeme wa REA ni 27,000 tu. Basi. Basi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ikijitokeza mtu mwingine anawaragai wananchi kwamba umeme wa kuingiza kwenye nyumba zetu Ni zaidi ya 27,000. Huyo mtu akamatwe tu. Serikali imegharamia kwa 100%. Kwa nataka sana wakandarasi. Sasa mmeniambia mmemaliza kufanya survey jana, na nimeelekeza hapo na lingu, rudieni, lazima mpazibe, muweke umeme pamoja na hapa Milamba. Pamoja. Siku mnaweka hapa, wekeni na pale. Maana msiwachanganye wananchi. Hapa wana umeme, hapa hawana. Halafu na mimi mnapita kule kule ambako mweke umeme. Hilo halikubaliki. Hilo halikubaliki. Kwa anzeni hapo. Sasa hilo tumeelewana. Lakini maelekezo mengine, mnapokuwa mnafanya kazi huku, ninajua kuna vijana wengi sana hapa hawawezi kushindwa kuchimba shimo, hawawezi kushindwa kuvuta waya. Waajirini vijana wa hapa hapa wafanye kazi hizi. Inawapunguzia gharama, lakini inaharakisha kazi. Milamba oye! Haya ni majukumu ya serikali kuwawekeza vijana ili waweze kufanya kazi hizi. Tunajua mnao ujuzi, mna weredi, mna utii, mnajua kabila moja, mnajuana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutowapa kazi. Niwaombe tu muwe na weredi, mzifanye kazi kwa ufanisi. Lakini ukishawapa kazi, wanamaliza kazi, walipa ujira wao hapo hapo, hakuna kulaza. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza, kazi imeanza. Kwa vile amemaliza kufanya survey, nilikuwa namuuliza mkandarasi, unaanza kusimika nguzo lini? Ananiambia baada ya mwezi. Sasa mimi nasema ndani ya mwezi huu anza kuchimba nguzo, anza kuunganisha waya wa umeme kwa nyumba hii. Haiwezekani. Zamani ulikuwa nakawia kwa sababu tulikuwa tunatoa nguzo Afrika Kusini, unaagiza tunatoa kutoka India. Sasa nguzo zipo Mafindi, nguzo ziko Mufindi, nguzo ziko Iringa. Hakuna sababu ya kutoka Afrika Kusini. Unaweza ukapata asubuhi, kesho zikafika hapa. Hakuna kuchelewa. Transformer ziko Arusha, wala ufati India. Na mkandarasi yeyote atakayepata vifaa nje ya nchi, kwa kweli hatua kali sana za kisheria tutachukua dhidi yake, kwa sababu atachelewesha mradi. Kwa hiyo mimi nimeagiza ndani ya mwezi huu, leo ni tarehe 13, ndani ya mwezi huu wananchi tegemeeni nguzo zinaanza kusimikwa kwenye maeneo yenu. Na niombe sana TANESCO, naomba TANESCO mkoa na kanda msimame. TANESCO, naomba sana TANESCO msimamieni mkandarasi, msimamie mkandarasi kuanzia sasa, afanye kazi usiku na mchana. Narudia, mkandarasi afanye kazi usiku na mchana, hakuna kulala kwenye miradi ya REA. Na nyie TANESCO hakuna kulala. Niwaombe sana, mkandarasi akichelewa kumaliza kazi hata siku moja wakati vifaa vipo, kwa kweli lazima tuwachukulie hatua. Hatua ya kwanza tutamkata ujira wake 10% kama mkataba unavyosema. Kwa hiyo niwaombe sana tusifike huko wakandarasi, tufanye kazi hiyo mapema iwezekanavyo. Lakini jambo lingine, wanapokuja wakandarasi, naomba TANESCO muwasimamie na mlisimamie hili. Lazima sharti la kwanza waone uongozi wa mkoa, waone uongozi wa wilaya, waone waheshimiwa wabunge, waone madiwani, waone viongozi wa serikali za vijiji. Maana hao ndio wanajua mahitaji yenu. Kweli si kweli? Hauwezi ukafika kwenye eneo ukaanza kutundika nguzo bila kupiga hodi. Haya ni maelekezo nayasemea hapa, lakini yatumike nchi nzima. Na ninaomba sana wataalamu wa TANESCO hilo tulisimamie. Maana nasikia manong'ono kila unapokwenda kwamba hawajui kama mkandarasi yupo au hayupo. Sasa huo umeme unampelekea nani? Kama unayempelekea hata hajui na hana habari. Kwa hiyo ni sharti la kwanza tujitambulishe kwenye serikali zetu za vijiji na maeneo ya uongozi unakopeleka miundombinu ya umeme. Milamba oye! Kwa hiyo nimeshasema inawezekana wachache wenu Krismasi ikapita, lakini kabla ya mwezi haujaisha, kabla ya mwaka mpya haujaingia, lazima muone nguzo zimepanda hapa. Na mkandarasi nisikie na unielewe. Tumesha kulipa malipo ya awali. Tumesha kulipa malipo ya awali. Hakuna sababu ya kuchelewesha kazi. Hakuna sababu ya kuchelewesha kazi. Vinginevyo tukukate malipo haya.
Na TANESCO na REA katika hili, wasipoanza kazi ndani ya mwezi huu, wasipoanza kazi za kusimika nguzo na kufunga nyaya, sio survey, mjiandae kuwakata 10% ya malipo yao. Mwakata 10% ya malipo yao kwa kuchelewesha mradi. Nadhani wakandarasi mnanielewa. Milamba oye! Nataka niwaambie wananchi, miradi hii ni yetu. Serikali tunawajibika kwenu. Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Rais wetu, anahangaika usiku na mchana kutafuta fedha huku na kule kwa ajili ya kuletea maendeleo, halafu watu wachache wanachelewesha mradi. Halikubaliki. Halikubaliki. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kwa neno moja kwamba mradi wa REA wa kupeleka umeme katika vijiji vyote, tutaanza na raundi ya kwanza na vijiji takriban 167, lakini tunafanya marekebisho. Yako maeneo mengi yamevukwa na hivi vigingi vya nguzo. Nimewaagiza wakandarasi na TANESCO wanayerudia maeneo hayo na yenyewe yaingizwe. Kama yapo, kama hayapo basi naona mmetulia na maana nyinyi mmeridhika. Haya, kwa hiyo nimeshasema kama yapo watarudia, lakini niyo ya baini hayo nimeshatoa maelekezo. Kwa hiyo hatutaki kuruka kijiji kwenda kijiji kingine kabla kingine kujapelekea umeme. Ni kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, taasisi kwa taasisi na nyumba kwa nyumba. Milamba oye! Nawaomba sasa wananchi mjitokeze. Jambo la tatu, ndugu zangu, miradi ya REA haina fidia. Miradi ya REA haina fidia. Haina fidia, na najua huku wananchi ni waungwana sana. Haina fidia kwa sababu serikali imegharamia kwa 100%. Na haya malipo ya 27 haya ni VAT kwa sababu ndio mradi wa mwisho wa umeme. Lakini kimsingi serikali yetu imegharamia huduma hii kwa 100%. Na hakuna nchi yoyote ile unayoweza kuunganisha umeme kwa gharama ya 27,000 tu. Haipo. Kwa hiyo niwaombe sana tusicheleweshe mradi kwa kudai fidia.